Asante Tanzania, hii hapa ni siku nyingine tena tunasema asante Mungu katuleta kwa utulivu kabisa, tunakwenda kutazamana kama hivi. Lakini pia bila kusahau kwa siku ya leo na kipindi maalum kabisa kwako wewe unayefuatilia TV yetu Angel TV, au sio? Basi sio muda nakwenda kuungana moja kwa moja na mgeni wetu ambaye tuko naye siku ya leo, tukajue ni nani. Karibu. Okay, binafsi nikwambia mgeni wetu ambaye tuko naye siku ya leo, basi ndo kama hivi tushafika studio, tunaanza kipindi kama hivi. Hii hapa ikiwa kwangu na kwako pia Mtanzania, basi tutaanza moja kwa moja jamaa kujitambulisha kwa majina yeye ni nani, na mbali na hivyo pia natuambia siku ya leo tunataka tuzungumzie nini hapo studio za Angel TV. Okay brother, karibu katika studio za Angel TV.
Asante sana.
Labda kabla hujafika mbali, unaweza kuambia Tanzania wewe ni nani na ni kwa nini au unafanya nini katika nini mpaka tunakaa katika studio za Angel TV mpaka sasa hivi?
Asante. Kwanza nipende kabisa kumshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya pumzi na uhai, lakini zaidi kuifikia siku ya leo.
Kweli. Yes.
Kwa hiyo hii ni jambo la kumshukuru Mungu, na hii kwetu tunahesabu kama tunu.
Hakika. Basi kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi, labda ungeambia kwa majina ambayo unayatumia na upo kama nani, Kristo nani nani nani, unakuwa ni nani?
Yes, ndio maana nimeanza kwa kumshukuru Mungu ili nielekee kwenye kujitambulisha majina, mimi ni nani, ili tuwaweke sawa Tanzania hawa.
Amina, amina, amina. Hakika. Jambo jema ndio.
Kama nilivyosema tunashukuru Mungu kwa yote, lakini nipende sasa kusema majina yangu ni nani na kwa nini niko hapa leo.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Christopher Jacob Mwambije.
Ndio.
Mimi ni mwananchi wa jimbo la Tunduma, tokea kata ya Majengo, na ni Mtanzania mzalendo.
Sawa sawa. Ndio. Okay. See.
Lakini mbali na hapo, Christopher Jacob Mwambije ni kiongozi ndani ya chama fulani cha siasa, na ni vizuri nikitaje, kiongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo, lakini pia kwa sasa ndiye campaign manager wa mbunge wa jimbo la Tunduma, na pia Christopher Jacob Mwambije ni kiongozi kwa maana ya mwenyekiti wa kata ya Majengo iliyopo ndani ya jimbo la Tunduma.
Okay. Asante Tanzania, nafikiri basi kama hivyo tumejitambulisha, anaitwa Christopher Mwambije, ni meneja kampeni, lakini pia bila kusahau pia na uongozi katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sio? Lakini tuko naye hivi bado tunaendelea kuzungumza naye siku hapa ndani ya Angel TV, tukaenda kuongea na Christopher. Bwana Christopher, ni kwamba katika miaka mitano iliyopita ni kama chama cha Chadema na Demokrasia na Maendeleo kilifungiwa mikutano yake. Hiyo iliwaathiri vipi nyie kama wewe uko kwenye cheo cha campaign manager?
Asante kwa swali zuri.
Yeah.
Ni kwamba kama unavyojua, kukua ama kutokukua kwa chama kunategemeana na mambo makuu mawili: vikao, lakini pia mikutano.
Sawa. Ni kweli.
Sasa unapokifungia chama cha siasa kutokufanya mikutano yake ya kisiasa kwa muda wa miaka 5, kivyovyote vile unakuwa unakidhoofisha chama hicho cha siasa, pia kuweza kupoteza watu, kwa sababu the way mnajitokeza kwenye jamii kufanya mikutano ndivyo mnavyopata idadi ya wafuasi wanaokiunga mkono chama hicho, kwa sababu hawawezi wakasikiliza maono ya chama, hawawezi wakajua itikadi za chama, hawawezi wakazijua sera za chama chenu kama hamjapata nafasi ya kukipeleka chama kwao na kukizungumzia.
Na kupoteza watu pia. Unakuwa umeshinda kuwafikia kwa wakati.
Yes, mnashindwa kuwafikia kwa wakati, kwa hiyo mnakosa ile interaction ya moja kwa moja na wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwapata wananchi wanaoongezeka zaidi kujiunga na chama. Hiyo ni changamoto. Lakini hata hivyo, pamoja na changamoto hiyo, ilitupa wazo mbadala sisi kama chama kwamba badala ya kubase kwenye kutegemea mikutano, ikatupeleka kwenye process moja ambayo ni muhimu sana.
Yeah.
Tulikuwa na program maalum sana ambayo inaitwa Chadema ni Msingi. Kwa hiyo baada ya kuona mikutano imezuiliwa, tukatumia programu hiyo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaweka wanachama wetu pamoja, lakini sio kuwarudisha, kutafuta wanachama wetu kuanzia ngazi ya msingi.
Kuwarudisha. Ndio.
Hii program inayosema Chadema ni Msingi ni program ambayo inakipeleka chama kwa wanachama.
Ni kama kujenga watu pamoja.
Kwa hiyo tunakitoa chama ofisini, tunakipeleka kwenye grassroots kwa wananchi wenyewe.
Okay. Sawa sawa, nimeelewa.
Ndio, kwa hiyo tulikuwa na programu hiyo ambayo ilitusaidia sana kuwakusanya wanachama na kuwaleta pamoja na kuendelea kufanya chama kiwe hai.
Okay, nashukuru Bwana Christopher, kama ulivyosikia maelekezo kwa ufupi kwa kupitia na kazi ambazo anafanya na kujishughulisha pia, lakini bila kusahau unaweza ukatucheki au ukatutafuta pia Angel TV kwa mambo yote kwa kutuuliza tuko tunaongea nini na Bwana Christopher. Mimi niseme hivi hapa kwa haraka haraka binafsi kafala kwa shughuli ya mambo ya jamii, hakika ni kwamba inachukua nguvu sana. Ila nikisema tu kwa haraka haraka niseme pole au naongera kwa sababu ni jukumu la kazi yako. Ila kwenye kuelekea sasa kwenye uchaguzi wa hapa, nyie mmejipanga vipi kwa sasa hivi? Kwa sababu tayari kama siku zinakaribia kuisha kuelekea kwenye habari ya kupiga kura.
Oh, Sisi kama chama tumejipanga vizuri na tuko tayari kwa uchaguzi, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa maana ya kututunza sisi viongozi wa chama, lakini pia mawakala pamoja na wagombea.
Yeah. Okay.
Hata kama kuna nyakati tumepitia shida, wagombea na viongozi wa ngazi fulani fulani za chama walikamatwa na kukutana na adha nyingi, lakini hilo halijaturudisha nyuma.
Sawa sawa.
Na hata siku mbili tatu hapa katikati zimetokea adha mbalimbali, ikiwemo kupigwa wanachama wetu, ikiwemo kukamatwa kwa miongoni mwa wagombea, ikiwemo mgombea wa kata ya Uwanjani ambaye anagombea udiwani amekamatwa.
Sawa.
Lakini hii bado haiturudishi nyuma, kwa sababu sisi tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi na hatujajipanga kushiriki, tumejipanga kushinda uchaguzi.
Kushinda uchaguzi, okay.
Kwa hiyo tuna mipango mikakati, tuna strategies ambazo tunajua kabisa zitakwenda kutuvusha sisi kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi huu.
Okay, asante Bwana Christopher. Na issue nyingine pia ni kwamba mpaka today au niseme tu kwa muda ambao mmefanya, mmetumia nguvu ni muda mrefu, na mpaka sasa tunapoelekea ni kwamba zimebaki siku chache, almost kama sikosei naweza kusema kama siku mbili zimebaki kuelekea kupiga kura, si ndio?
Ya?
So kuna vitu vinaendelea kama habari ya matisho au habari ya maneno kwamba kuna jinsi gani nyinyi mmejiandaa jinsi ya kufunga kampeni. Kwa hapa Tunduma nyinyi mnafungia wapi?
Kwanza nizungumze kwa lile jambo la kwanza, kulingana na siku zilizosalia na mwendo tuliotembea.
Ni kweli.
Actually kweli tumebakia na siku mbili ambayo ni tarehe ya leo ya 26, lakini tarehe ya 27 ya kesho, and the third day hiyo tunaizungumzia ya tatu ni 28 ambayo ndio siku ya tukio lenyewe.
Yeah. Yes, siku mbili. Ndio, imeisha. Kweli kabisa.
Na kwa hizi siku mbili kwa kweli sisi tumeendelea kujipanga vyema, tumeendelea kuwahamasisha wananchi wakapige kura, lakini tumeendelea kuambia mawakala wetu waendelee kukaa kwenye mkao wa umakini zaidi, wasio watu wenye kupanic watakapokwenda kwenye hivyo vyumba, waje relax, waone kama hili jambo linatakiwa kufanyika kwa mujibu wa sheria, na kwa sababu wao wameapa viapo vyao kisheria, na tunaamini hayo ni maandalizi thabiti ambayo yatatupelekea sisi kwenda kufanikisha ama kufunga zoezi hili kwa uzuri, kwa maana tunawaandaa mawakala, na hata sasa tulikuwa na semina ya mawakala ili kuwaweka sawa wanapokwenda kwenye hivyo vyumba vya uchaguzi, ili zoezi tulilolifanya kwa muda wa takriban miezi miwili lisiharibike kesho.
Okay, lakini iko chini.
Lakini kuna la pili lilokuwa umeuliza kwamba tunafungia wapi kampeni.
Yes.
Sisi kampeni zetu, siku ya mwisho ya kufanya kampeni kama chama ni siku ya kesho ambayo ni tarehe 27, na siku hiyo ya kesho tutakuwa na mkutano pale Mpemba.
Ndio. Ambao tarehe 20. Ndio. Okay.
Lakini sisi siku ya leo tuna mkutano mkubwa sana wa kampeni ambao ndio tunauhesabu kama ndio mkutano unaofanania na mwisho.
Okay, ni kama wakufungia hivi.
Ni kama kufungia. Kwa nini tunahesabu hivyo? Kwa sababu ni mkutano pekee ambao tumebakiwa nao mjini, kwa maana ya Tunduma mjini.
Okay. Kama kumalizia habari.
Na kumalizia habari, na mkutano huu tutaufanyia pale kwenye viwanja vya shule ya msingi Tunduma, na tutakuwa na wageni mbalimbali akiwemo Mr.
Ndio.
Mwambigija kutoka pale Mbeya, mwenyewe anajiita waziri mkuu wa Mbeya.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo atakuwepo hapa leo, na tunatarajia tutakuwa na umati mkubwa wa watu, na si umati tu wa watu ambao ni mashabiki.
Watu wapiga kura.
Tunajua tutakuwa na umati mkubwa wa watu ambao ni wapiga kura. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utakuwa ni mkutano mmoja mzuri sana na mkutano mkubwa sana ambao nisingependa Watanzania ambao wana nia ya kweli ya kutafuta mabadiliko waukose mkutano huu, kwa sababu ni mkutano ambao umebeba mambo mengi kweli kweli.
Yeah. Usiku wa leo.
Ni mkutano ambao umebeba vitu vingi kweli kweli.
Okay.
Tunataka tujulishe umma kwa nini tunataka mabadiliko kwenye hizi dakika za mwisho, kwa sababu kuna mwingine hakuweza kupata haya mambo yote hapo awali, lakini tunatamani tuitumie sindano hii ya mwisho kuhakikisha kwamba yaani sindano hii ya mwisho tukimdunga mtu hii sindano basi mtu apate tiba.
Okay. Mambo yaani kama jiwe moja liue. Anakuelewa. Okay. Asante Bwana Christopher. Lakini pia bado naendelea kuzungumza na Christopher, wewe kama unayetazama sasa hivi usitoke, naambia pia unakaribishwa kwenye mkutano mkuu ambao unafanyika leo pale uwanjani, wewe mkazi wa Tunduma wa nyanda za juu kusini, wote mnakaribishwa pale, au sio bwana? Lakini kubwa lingine kuhusiana na Christopher ni mambo ya uchaguzi ambayo tunaelekea kwenda kumaliza kampeni na uchaguzi pia katika kwenda kuchagua viongozi ambao raia au mwananchi wewe pia unakuwa unamtaka, si ndio? Iko hivi swali kwangu lingine ambalo tunaweza kuuliza kwa kiongozi Christopher. Hii kwenye habari ya mawakala tumeona kama kuna sehemu zingine kuna mikutano, kuna watu wako kama kusumbuliwa au waapishwi kwa wakati au wanakimbiwa. Alafu kuna lingine pia ni kwamba kwenye habari ya wapiga kura kuna watu hawako wana, yaani zungumzeni maneno, hawapo kama kwenye wana vitambulisho hawa wako navyo, ila ni wapenzi wa Chadema au wengine wamejiandikisha uende ni Mbeya wapi na nini au wapenzi nini, wao wanakuwaje katika kupiga kura?
Kwanza, jambo la kwanza linalohusiana na mawakala kusumbuliwa, nafikiri ni kwa sababu ya mfumo wa kisiasa wa sasa Na hii inatokana na serikali ya sasa inatamani nini.
Inavyoongoza.
Na ukianza kuona vitu vya namna hivyo vya usumbufu ni viashiria vya dhuluma, kwa sababu watu hawa kama wapo kisheria na sheria inawatambua, na kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uchaguzi zinahitaji vyama vya siasa viwe na mawakala, na mawakala hawa wapate haki yao ya msingi ya kuwapa ili kwenda kuviwakilisha vyama vyao na wagombea wao.
Yeah. Okay. Yeah, kusimamia.
Lakini watu wakishanyimwa haki hii, inamaanisha nyuma yake kuna jambo hasi. Sasa ina maana ya nyuma ya pazia ni mambo ambayo ni hasi, na singependa sana niyazungumzie hayo kwa sababu Watanzania wenyewe wanaona ni nini kinajiri.
Okay. Kwa sababu ya upo kilichofanyika.
Watanzania wanaona nyekundu ni ipi na nyeupe ni ipi, lakini sometimes wanalazimishwa nyeupe ionekane ni nyekundu. Kwa hiyo ni hivyo, na tunamwomba tu Mungu kwamba haki itendeke, mawakala waapishwe na kila kitu kikae mahali pake.
Changanya rangi. Yeah.
Lakini jambo la pili kuhusiana na wapenzi wa vyama ambao yamkini walijiandikishia mahali pengine na sasa yamkini amehama kimakazi, pengine alikuwa anaishi Mbeya na sasa yuko Tunduma.
Yeah. Yeah. Yes.
Nataka niseme kati ya jambo la msingi ambalo mwananchi huyu, ambalo mfuasi wa chama huyu, ambalo Mtanzania mzalendo huyu hapaswi kulipoteza ni zoezi hili muhimu la kwenda kumchagua kiongozi wake.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa haijalishi alijiandikishia wapi, madam tunayo siku ya leo na tunayo siku ya kesho, hakikisha kwamba anakwenda mahali alipojiandikishia kuhakiki kama jina lake lipo kwenye kituo kile, ili apate ridhaa ya kuweza kumchagua kiongozi anayemtaka, kwa sababu kura yake imebeba mustakabali wa maisha yake kwa muda wa miaka 5 mbele.
Okay. Ile kadi hairuhusiwi.
Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana. Ningeshauri sana wapiga kura wote warejee kwenye maeneo waliojiandikisha. Kama yuko Tunduma alijiandikisha Mbeya, basi arudi Mbeya akafanya mchakato wa kuhakikisha anampata kiongozi na ndipo arudi Tunduma tena. Na kama alipoteza kitambulisho, kuna option mbili, tatu kama sikosei. Jambo la kwanza, kama alipoteza kile kitambulisho cha mpiga kura, kwa maana cheti cha mpiga kura, ataweza kutumia leseni ya udereva.
Ndio.
Kama si hivyo, kuna pasi ya kusafiria. Nafikiri kuna kitu kingine cha tatu ambacho kimenitoka, lakini kuna hivi vitu vitatu vinampa ridhaa ya kufanya hivi, ya kuchagua.
Yes. Ya kufanya kuchagua.
Na kama si hivyo, kama alivyokuwa amepoteza, cha tatu ni kwamba aende polisi, na kama alikuwa amekwisha kwenda na ile lost report, akienda nayo kwenye kituo cha kupigia kura, ile lost report itamsababishia apate ridhaa.
Yeah. Inamtambulisha.
Yes, kwa sababu wataingia kwenye system, wataangalia majina yake kama ni sawa, na atapata ridhaa ya kumchagua kiongozi anayemtaka.
Clifford, nilikuwa nimeuliza hilo swali kwa sababu naweza kusema binafsi natokea kwenye habari za wengi nakutana nao vijana, ndio maana nimeuliza swali kama hilo. Kwa hiyo ina maana kwamba yule mwenyewe anakuwa ana kitambulisho yupo kwa hapa Tunduma, alafu hawezi kurudi Mbeya, labda huyo ndio atakuwa kupiga kura imeshindikana, si ndio?
Ndio. Kwa hiyo inakuwa imeshindikana, ndio.
Okay, maana kwa mfano sasa ikatokea kuna watu wakaenda, kuna magumu gani ambayo anaweza kuwapata hapo?
Tushauri jambo hili.
Naam.
Kuna vitu ambavyo vipo kisheria na sheria haipaswi kuvunjwa.
Lazima iende sawa.
Kwa hiyo ukienda kinyume na hizo taratibu za kiuchaguzi itaonekana unasababisha ghasia, unasababisha vurugu. Na ndio maana tunaendelea kuwatahadharisha Watanzania, watu wa vyama mbalimbali, kama haupo kwenye eneo ambalo hukujiandikishia, don't go.
Yeah. Yeah.
Usiende kwenye kituo cha kupiga kura, usije ukasababisha mambo mengine.
Okay, kwamba kisheria hairuhusiwi. Bwana asante Tanzania, mimi nasema niko na Christopher bado naendelea kuzungumza maongezi ya kuhusiana na swala zima la uchaguzi unaoelekea kwenda kupiga kura wote wa Tanzania. Hapa kama mwanasiasa hizi mimi nakwambia tuko katika Angel TV, TV iliyoko nyanda za juu kusini. Mpaka basi moja kwa moja mimi naendelea tena kurudi kuzungumza na Christopher. Bwana Christopher, kuna jambo moja hivi labda naweza kusema kwa ambalo lipo wazi, sio kusema mimi, lilipo hata kisheria pia, ni kwamba kuna watu wanaambiwa wengine wakapiga kura waondoke kwenye vituo vyao wanapopiga kura, lakini pia kwenye sheria inamruhusu mtu kulinda kura yake. Hivi hili limekaaje, labda kwa mfano kuweza kulifafanua kwa wewe?
Kisheria, sheria imeweka, kuna distance imeweka kwamba mtu akipiga kura kuna umbali inampasa akae.
Okay.
Sheria haisemi watu wasiwepo kabisa eneo la tukio hilo la kituo cha kupigia kura, lakini hii inasemwa hivyo kwa sababu ya watu ama vyama vyenye maslahi binafsi katika hilo.
La kituo cha kura. Okay, sawa. Kwamba kuondoa baadhi ya watu wengine
Unaelewa kwa sababu gani tunasema hivyo? Kura ni mali, ni sawasawa na mali nyingine yoyote, lazima nikivune.
Okay. Kwamba nilichokipanda lazima nikivune.
Kwa hiyo sasa ukisema umepiga kura ni sawasawa na mtu ambaye amewekeza kwenye jambo fulani, alafu wameliacha kama lilivyo pasipo kujali linakaaje.
Okay, sawa. Kulisimamia.
Mimi nasema sisi Chadema tunawashauri watu wakipiga kura wakae umbali fulani ambao wataelekezwa kwa mujibu wa sheria, wakisubiri matokeo hapo.
Okay. Ndio. Inavyoruhusu.
Ndio maana yetu ya kusema tulinde kura. Sisi hatuambii watu wapige kura wakalale, hapana.
Okay. Wasimamie kitu ambacho kura zao.
Wasimamie kitu ambacho wamekwenda kukifanya kwa siku hiyo.
Okay.
Na kwa nini tunasema hivi? Jeshi la polisi linalo jukumu, sababu polisi kazi yake ni kulinda raia pamoja na mali zake, na sisi tunahesabu ile kura yako moja, ile kura yako moja ile ni sawasawa na mali kabisa.
Sawa sawa. Ah, ndio. Ambao umejiwekea ndio ya kuilinda.
Kwa hiyo polisi anayo kazi ya kuilinda ile kura yako, lakini pia kunilinda mimi mpiga kura.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri sisi na polisi tutakuwa na jukumu moja, sote tutafanyika walinzi.
Okay. Walinzi wa kura zetu.
Kwa hiyo utakuwa ni ulinzi shirikishi.
Asante. Basi mimi nashukuru. Lakini pia bila kusahau hilo hapo limejibu vizuri kuliko nasema. Swala lingine ni kwamba kuhusiana na viongozi ambao kwa hapa Tunduma wengi ipo na sio kwamba imesikika tu, ni kwamba ishafanyika. Viongozi ni kwamba wengine wako ndani, wako mahabusu, tunazungumzia wamekamatwa, wako chini ya sheria. Hasa na katika kula au karatasi za kula wapo. Hiyo itakuwaje watu wakienda kupigia kura kuhusu viongozi ambao wako ndani?
Kwanza kabisa mtu kuwa mahabusu haimuondolei haki ya yeye kuwa mgombea, lakini pia haimuondolei haki ya yeye kuchaguliwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pamoja na kwamba ndugu zetu wagombea wetu wengi sana kwenye kata nyingi sana, tuna kata zisizopungua 3 walikuwa ndani, lakini kwa sasa waliobaki ndani ni wagombea wawili, na wengine wako mafichoni bado hawako ndani, lakini wako mahali kwa maficho kwa sababu ya kuhofia ule usalama wao.
Ndio. Ndio. Ah. Ah.
Kwa wale ambao waliteuliwa na tume na wako ndani, tunawaambia wananchi wao wajitokeze wakawapigie kura, wakawapigie kura, na wakipata ushindi wakiwa bado wako mahabusu, bado haiwaondolei wao haki yao ya kutangazwa washindi.
Ndio. Okay. Kuwa viongozi.
Kwa hiyo hata kama wako ndani, lakini bado watatangazwa kwa washindi endapo wananchi wao watachukua hatua ya kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi hao.
Okay. Ridhaa ya kuwapa. Okay. Kwa hiyo jibu ni kwamba upendo usibadilike, kama aliyoko ndani iwe nje, akipigiwa kura anastahili kuwa basi awe, si ndio?
Na hii ndio maana tunasema sisi Chadema kwamba kumweka mtu ndani haizuilii mabadiliko, kwa sababu mnaweza mkanichukua Christopher leo mkanifunga, lakini sio kwamba mmesimamisha mabadiliko.
Okay. Okay.
Mtakuwa mmempunguzia tu mwendo Christopher, lakini mabadiliko bado yanasonga, kwa sababu baada ya Christopher mmoja kuathirika kuna mamia wanainuka.
Wanakuja wengine.
Yeah.
Okay. Asante Christopher. Lakini pia kwa hapa Tunduma au nyanda za mjini kusini, viongozi wangapi ambao wameweza kuanguliwa?
Nizungumzie jimbo letu kwa sababu ndio vitu ambavyo nina uhakika navyo zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa jimbo letu la Tunduma tuna viongozi karibia 8 wameenguliwa,
Yes. Wapo.
hawako kwenye kinyang'anyiro.
Okay.
Naona na wameenguliwa kihuni kabisa, kwa sababu kuna mambo yamefanyika ambayo haijawahi tokea katika nchi za kidemokrasia ambazo zinaheshimu misingi ya kidemokrasia, kuengua wagombea kwa vijisababu yaani sijui nivielezeje, ambavyo hata havieleweki, hata kikanuni havipo, lakini unakuta tu mgombea hata ametupwa nje, wanasema hana sifa.
Okay. Sawa.
Na wengine wanaambiwa hajui kusoma wala kuandika. Lakini unashangaa mtu huyu alikuwa ni diwani, alafu leo unasema unaiambia jamii kwamba mtu huyu hajui kusoma wala kuandika.
Sawa sawa. Hajui kusoma. Yes.
Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba ukitaka kujua kwamba mambo haya yanafanyika kihuni, ni kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna hata mtu mmoja ambaye inaonyesha kwamba ameenguliwa.
Ameenguliwa hayupo.
Sasa unaanza kujihoji kwamba ndani ya Chadema tu ndio watu hawajui kusoma na kuandika. Lakini hii inakuwa ni reflection ya kile kilitokea kwenye uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa. Nafikiri Watanzania mliona, na ninyi watu wa habari ni mashahidi nini kilijiri. Nchi nzima ilitokea kwamba wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo imeonekana hawajui kusoma na kuandika, wamejaza fomu visivyo.
Yes, kweli.
So unaanza kupata picha halisi kwamba taifa letu ni wapi limefika.
Sio kwamba ni habari ya uongozi tu, kuna vitu vingine ambavyo tunasukuma.
Hii unaangalia, hii inakupa taswira wapi taifa letu limefika kwa maana nzima ya demokrasia.
Okay.
Viwango vya kidemokrasia vya taifa hili vimeporomoka, havijashuka. Kama ingalikuwa ni kushuka ingekuwa afadhali, lakini vimeporomoka.
Asante. Christopher, basi naomba nikukatize kidogo kabla hujafika mbali. Tuzungumzie swala ambalo saa hizi tunakwenda kumalizana nao kwa Mtanzania yote mwenyewe anatutazama saa hizi Angel TV, akapata kusikia labda akajifunza kitu kupitia wewe kiongozi, campaign manager na uongozi pia wa Chadema. Hivi kwenye kupiga kura pale kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaelekeza kwenye ile karatasi ya kura wa Tanzania wanaotazama sasa hivi?
Ile kwa kutokuharibu kura.
Nashukuru sana. Kwanza, kazi ya kutoa elimu ya upigaji kura ni kazi ya tume. Tume ilibidi ifanye zoezi hili kama wanavyofanya kupitia vyombo vya habari, lakini ilibidi waje field moja kwa moja kuzungumza na wananchi, sababu sio kila mmoja ana access ya kuwa na TV, vyombo vingine vya habari kwamba anaweza kuzipata habari hizo kirahisi.
Sawa sawa. Akafikisha ndio.
Ilibidi tume itembee kutoa elimu hii kwa wananchi wa Tanzania wapate elimu ya upigaji kura. Sasa jambo hilo tume imelitelekeza, lakini sisi kama chama cha siasa tumeendelea na zoezi hili la kuhakikisha kwamba tunawafundisha watu namna ya kupiga kura, na hata kwenye mkutano wetu wa leo sisi tunatembea na karatasi ambazo tunatoa elimu hiyo, kwa hiyo kuwafundisha watu.
Yes. Ndio. Yes. Kuwafundisha watu.
Kwa hiyo kama mtabahatika kuja kufanya nanilii pale shughuli kwenye mkutano huo, nafikiri mtaona elimu ile pale, na kwa sababu hapa sina hata karatasi, kwa hiyo nashindwa ni kitu gani nikitumie kutolea mfano.
Ndio. Toa mfano, okay.
Lakini cha msingi sana, mwananchi, unapokwenda kupiga kura, hakikisha ya kwamba unazingatia kukitizama chama cha siasa unachohitaji kukipigia ama mgombea unayehitaji kumpigia, na usipige juu ya nembo ya chama wala usipige juu ya picha ya mgombea.
Cool. Kumchagua. Ndio.
Kuna chumba cha pembeni, kijisanduku, kaweke tiki yako hapo kwa mgombea unayemhitaji.
Yeah.
Kama unamhitaji mgombea wa Chadema, angalia nembo za Chadema ziko wapi, mgombea wake yuko wapi, nenda kwenye kisanduku, weka tiki yako ya wastani pale, isitoke nje ya box.
Sawa. Okay.
Wewe weka tiki pale kuashiria kwamba umemchagua mgombea wako.
Umemchagua mtu fulani.
Usiweke juu ya picha, sababu wengine wanataka waweke kama ni msisitizo kuonyesha wanampenda sana mgombea.
Kwamba
Ukifanya hivyo utaharibu kura, na kura yako tunaihitaji sana.
sawa sawa.
Kwa hiyo nenda kwenye chumba, weka tiki yako ya wastani kabisa pale, na mgombea wako utakuwa umemchagua hivyo.
Sawa sawa. Kiustaarabu. Okay. Yes, asante. Labda kabla sijaenda kumaliza kwa muda ambao tumebakiwa nao, tunaweza tukamalizia na mambo mmoja au mawili mimi na wewe Bwana Christopher.
Ndio.
Issue kubwa ni kwamba hivi hizi ni habari sijui, lakini kama kwa wewe una taarifa nazo au unaweza ukawa unazijua kidogo na unaweza kuwafafanulia wananchi. Ni kwamba sasa hivi kulikuwa kuna mkakati, mtu kama amekuwa amekosea kwenye kupiga kura, huenda mwingine amezidisha kwenye kiboksi au mwingine amechora au mwingine amemkatia X kiongozi mwenyewe hamtaki, yule anakuwa ameshaharibu kura, si ndio? Sasa kuna uwezekano wa kwenda kuchukua karatasi nyingine kubadilisha mtu akapiga kura, au ndio imeharibika imetoka.
Kuhusiana na hilo sina mafafanuzi mapana sana, lakini kwenye vitu ambavyo vinakuwepo kwenye siku hiyo, kwenye zoezi hilo, ni pamoja na fomu inaitwa fomu ya kura zenye mgogoro.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo fomu ya kura za migogoro ndiyo ambayo inaweza ikazizungumzia hata kura ambazo zinaweza zikawa zimekutana na shida kama hiyo unayosema.
Okay. Yeah.
Kwa mfano, mtu ameenda kupiga, badala ya kupiga kwenye chumba ameenda kupiga kwenye sura ya mgombea. Kwa hiyo hizo kura ni kura zinaitwa kura za mgogoro.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kura zilizoharibika, kuna kura halali, lakini kuna hizo kura za mgogoro ambazo sasa hizi na zenyewe zina fomu yake ambayo mawakala wataijazia wakisaidiana na yule msimamizi wa kituo husika.
Okay. Mgogoro. Mgogoro. Sawa sawa. Wakituo. Okay. Asante, mimi nafikiri basi kama hivyo ulizo swali unaweza kulipata majibu kwamba Christopher anakuambia hiyo hawezi kuongelea kwa mapana zaidi, lakini kubwa kuliko ni kwamba tu tunashauriwa kwenda pale tukawe makini, tukawe na utulivu na ustaarabu, tukapiga kura wote kwa heshima kubwa na amani, au sio? Mimi nataka nimalize na Christopher bana, nawaambia nini Tanzania kabla ya kwenda kufunga kipindi, ili nimwache naye afunge Christopher. Unaambia nini Tanzania?
Sasa mabadiliko yanayoanza na mabadiliko ya kikatiba yanapatikana Chadema, kwa sababu mgombea wetu wa urais kati ya vipaumbele vyake vikuu ni pamoja na kufanya mabadiliko ya katiba, marekebisho ya katiba ndani ya siku 100 baada ya kuingia Ikulu. Kwa mimi natamani Watanzania wamuunge mkono rais ambaye kilio chake cha kwanza ni kuleta marekebisho ya katiba.
Okay.
Na nataka niwaambie Watanzania, twendeni, kwa sababu tumekuwa tukilia kwa muda mrefu kwamba katiba yetu sio rafiki.
Yeah.
Twendeni kwenye uchaguzi huu tukapigie mabadiliko ya kweli, na mabadiliko haya ni yale ambayo yanabeba katiba ndani yake. Kwa hiyo pasipo mabadiliko yanayohusisha mabadiliko ya katiba, hapo hapana mabadiliko ya kweli.
Okay.
Hiyo itakuwa ni portion Waswahili wa leo wanasema.
Hakuna.
Na mimi natamani tutembee kwa authority tukafanya mabadiliko ya kweli.
Sawa sawa.
Chagua Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumebeba vitu vitatu vya msingi kwenye ilani yetu.
Ndio.
Tunasema uhuru wa kweli, lakini tunazungumzia kwa habari ya maendeleo ya vitu, sio maendeleo ya watu.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo tuna vitu vikuu vitatu, tunasema haki, uhuru, lakini pia maendeleo ya watu.
Sawa.
Na tukiwa na hivi vitu vya msingi vitatu, mambo yote yatakaa sawa sawa. Lakini ukivikosa hivi vitu vitatu, mambo hayatakaa sawa.
Okay. Ndio.
Lakini naomba sana Watanzania, naomba sana Watanzania, tumuombe sana Mungu kwa hizi siku mbili.
Okay.
Hali ya hewa sio nzuri, Shetani amejipanga. Shetani hashuki yeye, haji yeye hivi live, anatumia watu.
Ni ishara kama ile mambo yameenda.
Anaweza akatumia viongozi wa siasa, anaweza akatumia viongozi wa kiserikali kuvuruga amani ya nchi yetu.
Sawa sawa.
Lakini twendeni tukamwombe Mungu. Mungu ni Mungu asiyeshindwa.
Hakika.
Mungu ni Mungu wa haki. Mungu anajitambulisha kama Jehova Shalom, Mungu wa amani, ambaye ni mfalme wa amani. Na mahali pengine kwenye Isaya, Kristo Yesu anajitambulisha kama Prince of Peace.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii yote inamaanisha ni amani. Kwa hiyo tukimwomba yeye tutaipata amani na tutafanya uchaguzi huu kwa amani, na hata kama kuna watu wamejipanga kufanya dhuluma na kumwaga damu, Mungu akisimama hayo hayawezi tokea.
Amani. Yeah.
Kwa hiyo tumwombe Mungu na tukajitokeze kupiga kura, tuondokane na hofu ambazo watu wengi wamekuwa wakitishiwa, oh, sijui mtapigwa, sijui mtafanyaje. Nenda kapige kura, na naamini kura yako itakukomboa kutoka mahali ulipo kupeleka mahali pa ushindi.
Okay, asante Christopher. Na mimi binafsi nasema amani. Nashukuru pia niseme amina, na wewe unanitazama sasa hivi unaweza kusema amina, kwa sababu pia amani kila mtu anahitaji na kila mtu anaitaka. Niseme asante kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka tunamaliza kipindi sasa hivi hapo. Nasema usikose tena kipindi kijacho ndani ya Angel TV.
Mtazamaji wa Angel TV, ili uwe wa kwanza kupata updates kali, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele, like, comment na kushare.